Basi ugatuzi ulipoasisiwa basi hakungekuwa na tatizo la huduma bora kwa wananchi, wito ukitolewa kwa viongozi kuwajibikia majukumu yao. Haya ni kwa mujibu wa mkurugenzi wa shirika la ISFM Solomon Nabii baada ya uzinduzi wa mradi wa Believe utakaokuwa ukishughulikia afya ya macho katika kaunti ya Bungoma kwa miaka 3 ijayo. Nabii ametaka ushirikiano baina ya serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali ili kuhakikisha huduma kwa wananchi inaimarika.
So basically,
Three quarters of the budget that we get, of the money we get in our governments, in the county government, in national government, is used on personal things. And the people who are the reason why God gave that money end up not getting anything. You see somebody getting big houses, buying many cars, buying many plots at the expense of a blind person, at the expenses of a lame person receiving their healing. And before God, all those things you are buying are going to become diseased very soon. They are going to become very diseased very soon, because as long as people are crying, those things must receive the sickness that these people are having.
This initiative will focus on 1, strengthening eye health services. On strengthening eye health services to ensure that eye care services are integrated into our county's health system and are accessible to all. 2, community outreach and screening.
Pia una lengo la kusaidia serikali ya gatuzi la Bungoma kuweka mikakati ambayo itawezesha afya hizi za huduma ya macho kuendelea baada ya mradi kukamilika.
Nilikuwa na shida ya macho, kusoma sikuwa naweza kusoma, lakini kulingana na hii huduma ambayo umetupea, huduma ile mzuri, umenipea miwani, saa hizi nasoma.
Mi huwa nakuwa short sighted, alafu tena kwa mwangaza nikiona vitu ya white macho inakuwa affected, na nimesaidika na Dreamland, nashukuru Mungu.
Namna tukirejelea.